Yastaftunaka, wanakuuliza we Muhammad. Yastaftunaka, wanakuuliza, wanakutaka fatwa. Qulillahu, waambie hivi, Allah yuftikum, atakujibuni fatwa yenu, fil kalala, kuhusiana na kalala. Aya imeturejesha nyuma kule kwenye mambo ya mirathi, eh? Tulipita kule nyuma, kuna mtu anaitwa kalala na hakuna mtu anaitwa hivyo. Kuna sifa fulani mtu akiipata sifa hiyo anaitwa kalala, na kalala ni yule ambaye hana mtoto wala hana wazazi tena. Mtu akiwa hana wazazi tena wala hana mtoto ndio anaitwa nani? Kalala. Kalala totoro huyo. Kwa hiyo masahaba radhiallahu anhum walikwenda kwa Mtume sallam kumuuliza kuhusiana na masuala ya urithi wa huyu kalala, huyu arithiwa vipi? Ndio Allah akasema yastaftunaka, wanakuuliza wewe. Kul, waambie, Allahu yuftikum, Allah atakujibuni, fil kalalati, kuhusiana na huyo kalala ambaye tunasema hana wazee hana mtoto. Allah anajibu hivi, inimruun halaka, iwapo mtu amekufa. Inimruun halaka, iwapo mtu amekufa, laisa lahu waladun, hana mtoto, walahu ukhtu, lakini anaye dada, baba mmoja mama mmoja. Kule nyuma tulimsoma kalala na ndugu, lakini kule walikuwa ni ndugu wa mama mmoja, tulifahamu hilo eh? Hapa wanazungumzwa ndugu wa baba mmoja mama mmoja, au ndugu wa baba mmoja. Inimruun halaka, iwapo mtu atakufa, laisa lahu walad, hana mtoto, walahu ukhtun, lakini anaye dada, baba mmoja mama mmoja, au wa baba mmoja, basi dada huyu atamrithi kaka yake, falaha nisfu ma taraka, dada huyu atachukua nusu ya alichokiacha kaka yake wa baba mmoja mama mmoja, au wa baba mmoja. Kwa hiyo dada anamrithi kaka yake ambaye huyu kaka arithiwaye hana mtoto wala hakuna mzee tena. Dada atachukua nusu ya mali ya kaka yake. Ila usisahau dada gani? Ni dada wa baba mmoja mama mmoja, au ni dada wa baba mmoja. Huku nyuma kwenye sura hii hii tulipita hukumu ya kaka vile vile, lakini tofauti. Kule ilikuwa ni kaka au dada wa mama mmoja, kule ilikuwa mmoja anarithi sudusi, kama mnakumbuka. Kasema Allah kule nyuma, nasema fil kalala, kasema inimruun halaka laisa lahu waladun walahu ukhtun au walahu akhun au ukhtu. Kule nyuma ipita eh? Ikawa anaye kaka au dada wa mama mmoja huyo, falikulli wahidi minhuma sudusu, kule kila mmoja apata sudusi, kwa maana kaka au dada wa mama mmoja yeye atamrithi kaka yake sudusi akiwa mmoja, haijalishi awe mwanamme awe mwanamke, sudusi moja ya sita, tulipita kule nyuma. Lakini wakiwa zaidi ya mmoja, wakasema hum shurakau fi thuluthi, watashirikiana kwa thuluthi moja. Thuluthi moja wanagawana sawa sawa, hakuna jike na dume, wote ni sawa tu, wa mama mmoja wale. Lakini hawa wa baba mmoja mama mmoja au wa baba mmoja, wao hukumu yao ni tofauti, mmoja anarithi nusu, sio sudusi. Tuko pamoja? Wa huwa, na huyu kaka na yeye yarithuha, pia na yeye atamrithi dada yake ambaye ni kalala hivyo hivyo, lakini atarithi yote sawa. Dada anamrithi ndugu yake kaka yake nusu ya mali, waelewana?
Ukiigeuza hapo hapo ikawa sasa huyu kaka ndiye anamrithi dada yake ambaye pia ni kalala huyu dada. Tuko pamoja eh? Atairithi yote yeye mali kama hakuna ashabi fardhu. Ikiwa hakuna mtu mwingine kwenye fungu, basi chote kilichobaki kitachukuliwa na kaka wa baba mmoja mama mmoja, au kaka wa baba mmoja, ikiwa hakuna mtu mwingine mwenye fungu. Akiwa yupo mwenye fungu, yeye ni asaba, atachukua mwenye fungu fungu lake, kilichobaki anakomba yeye. Tupo jamani? Lakini in lam yakun laha waladu, atarithi hivyo ikiwa hakuna mtoto kwa huyo dada, naye hana mtoto. Fa in kanat ithnataini, sasa kama watakuwa hawa madada ni wawili, si mmoja. Akiwa mmoja tumeona hapa nusu. Sasa wakiwa wawili, je, dada baba mmoja mama mmoja, au dada wa baba mmoja, wanamrithi kaka yao ambao ni kalala? Falahuma thuluthani mimma taraka, watachukua thuluthi mbili ya kilichoachwa. Mnasema 2/3. Mmoja anachukua nusu ya mali dada, Madada wakiwa wawili wanachukua thuluthi mbili za marehemu, watagawana. Kilichobaki thuluthi moja ataangaliwa nani? Asaba atabeba. Sawa? Hakuna asaba, basi kitawarujia wenyewe. Kule wakiwa wengi wale wa mama mmoja, wao wanachukua thuluthi hiyo moja, tena watagawana sawa sawa, mwanamke na mwanamme sawa sawa. Lakini huku wakiwa wawili wanachukua thuluthi mbili. Wakiwa zaidi ya mmoja, wawili kwenda mbele, hata wawe 100, thuluthi zao ni mbili basi. Mimma taraka. Je, wa in kanu ikhwata rijalan wa nisaa, kama wakiwa hawa ndugu ni mchanganyiko kike kiume, yani amekufa kalala, ameacha ndugu zake kike kiume, mchanganyiko. Wakiwa na ikhwatu rijalan wa nisaa, hapa urithi falidhakari mithlu hadhil unthayaini, mwanamme atachukua mara mbili ya wanawake wawili, mara mbili ya wanawake. Sawa. Yubayinu Allahu lakum, anakubainishieni Allah nyinyi, antadhillu, musije mukapotea. Wallahu bikulli shay'in alimun, na Allah kila kitu ni mjuzi, ajua. Ndiyo maana amegawa mwenyewe urithi, hakumwachia mtu. Hata mtu sala hakuachiwa kugawa yeye, kagawa mwenyewe. Yastaftunaka, wanakuuliza. Kulillahu yuftikum, waambie Allah atakujibuni. Fil kalala, kuhusiana na kalala. Inimruun halaka, iwapo mtu atakufa, laisa lahu waladu, akawa hana mtoto, si wa kike si wa kiume, walahu ukhtu, lakini anaye dada baba mmoja mama mmoja au wa baba mmoja, falaha nisfu ma taraka, dada huyo atarithi nusu ya alichokiacha kaka yake. Wa huwa, na huyu kaka na yeye huyu, ikiwa ni yeye sasa anayerithi, yarithwa, atamrithi dada yake kalala kwa mali yote vile vile, ikiwa yuko peke yake. In lam yakun laha walad, kama yule dada naye hana mtoto tarithi. Fa in kanat ithnataini, wakiwa madada ni wawili, falahuma thuluthani mimma taraka, watachukua thuluthi mbili ya kilichoachwa na marehemu. Wa in kanu ikhwata rijalan wa nisaa, wakiwa wale ndugu ni kike kiume, manake mchanganyiko, basi watarithi falidhakari mithlu hadhi lunthaini, hapo mwanamme mmoja atachukua mara mbili fungu za wanawake wawili. Falidhakari, mwanamme mmoja, mithlu hadhi lunthayaini, atachukua sawasawa na wanawake wawili. Yubayinu Allahu lakum, anakubainishieni Allah nyinyi, antadhillu, musije mukapotea katika mambo ya urithi. Wallahu bikulli shay'in alimun, na Allah kila kitu anajua. Yasalunaka ayuha rasul, wanakuuliza ewe Mtume, antaftihim, uwajibu, bishani mirathi lkalala, kutokana na jambo la kurithi, kumrithi kalala. Wa huwa, na kalala, man yamutu, ni yule anayekufa, walam yatruku aban, ambaye hajaacha mzazi, wala waladan, wala hajaacha mtoto. Kul, waambie, Allahu yubayinu lhukma, Allah atabainisha hukumu bishaniha, ya jambo lake huyo. Immata shakhsun, kama atakufa mtu, laisa lahu walidu, hana mzee, wala waladu, wala mtoto, walahu ukhtu shakika, lakini anaye dada khalisa, yani baba mmoja mama mmoja, au ukhtun li abihi, au dada wa baba mmoja, falaha nisfu ma taraka, atachukua nusu ya kilichoachwa, minal mali, katika mali, fardhan, ndiyo fungu lake hilo. Wa akhuhu shaqiqi, na huyu kaka yake khalisa na yeye, au li abi, au kaka yake wa baba mmoja, yarithu, naye atarithi mataraka, alichokiacha, min mali, katika mali, taasiban, yeye atachukua kama ni asaba, in lam yakun ma'ahu sahibu farad, kama hapakuwa na ashabu fardhi mwingine mwenye fungu jingine. Fa in kana ma'ahu sahibu faradhi, ikiwa yupo mtu mwenye fungu jingine, basi waritha albaqi, huyu kaka atarithi kilichobaki, baadahu, baada ya kutolewa hilo fungu la huyo mwenye fungu. Fa in taaddadat alakhwatu, wakiwa wako wengi hawa madada zaidi ya mmoja, shakikati ambao ni khalisa, manake baba mmoja mama mmoja, au liabi au wa baba mmoja, bi an kanat ithnataini, kama vile mfano wakawa ni wawili, fa akthara au zaidi, warathata, wakiwa ni wawili watarithi, au warathna, au watarithi hao wengi, athuluthaini, watachukua thuluthi mbili, fardhan, ndiyo fungu lao. Wa in kana alikhwatu alashiqa, wakiwa hao ndugu baba mmoja mama mmoja, au liabi au wa baba mmoja, fihim dhukuru wal inath, ndani yake kuna wanaume na wanawake, warithu bitasibi, hapo watarithi kiuasaba, wote watakuwa ni maasaba. Tabaan likaida, kwa kufuata kanuni isemayo lidhakari mithlu hadhi lunthayaini, mwanamme mmoja atachukua sawasawa na wanawake wawili. Kivipi? Bi an yudhaafa, kwa kuongezwa, nasibu dhakari, fungu la mwanamme, minhu, miongoni mwao, ala nasibi luntha, liwe zaidi ya fungu la mwanamke. Yubayinu llahu lakum, anakubainishieni Allah nyinyi, hukuma alkalala, hukumu ya huyu kalala, wa ghairahu, na mwingineo, min alahkami almirathi, miongoni mwa hukumu za mirathi. Hata lengo ni kwamba la tadhillu fi amriha, msije mkapotea kuhusiana na jambo lake. Wallahu bikulli shay'in alimun, na Allah kila kitu ni mjuzi. La yakhfa alayhi shay, hapafichikani kwake na chochote. Yasalunaka ayuha rasul, wakuuliza wewe mtume, antaftihim, kwamba uwajibu, bishani mirathil kalala, kuhusiana na jambo la mirathi ya huyu kalala. Wa huwa, na kalala nani? Man yamutu, ni yule ambaye amefariki, walam yatruku aban wala walad, hakuacha mzazi wala mtoto. Kul, waambie, Allahu yubayinu lhukma, Allah atabainisha hukumu, bishaniha, jambo lake huyo. In mata shakhsun, kama atakufa mtu, laisa lahu walidun, hana mzee, wala walad, wala mtoto, walahu ukhtu shakika, lakini anaye dada baba mmoja mama mmoja, au ukhtun li abihi, au anaye dada wa baba mmoja, falaha nisfu ma taraka, atachukua nusu ya kilichoachwa na huyo kaka, min almali, katika mali, fardhan, ndiyo fungu lake. Wa akhuhu shakiki, na kinyume chake, ikiwa aliyekufa ni dada na ameacha kaka yake huyo ambaye yeye dada ni kalala na yeye, basi wa akhuhu shakiki, na yule kaka yake khalisa, au liabi, au kaka wa baba mmoja, yarithu ma taraka, pia atarithi alichokiacha, min mali, katika mali, taasiban, atarithi yeye akiwa kama ni asaba, anakuwa hana fungu maalum, yeye hana fungu, yeye ni mtu wa asaba, kwa hiyo anachukua kilichobaki, kilichopo tu chote. In lam yakun ma'ahu sahibu faradhi, ikiwa hakuna mtu mwingine mwenye fungu, basi atachukua chote. Fa in kana ma'ahu, akiwa yupo sahibu faradhi, mtu mwenye fungu jengine, basi waritha albaki, kaka huyu atarithi kilichobaki, baadahu, baada ya kuchukua mwenye fungu fungu lake. Mfano, pengine yule dada amefariki kaacha mume, hana mtoto wala hana mzazi tena, lakini kaacha mume, mume ana faradhi, si ndio? Basi huyu kaka atachukua kitachobaki kwa sababu ni asaba. Atachukua mume nusu, si ndio? Mume si anamrithi mkewe nusu akiwa hana mtoto, basi na kilichobaki atachukua kitabakia cha huyo kaka.
Fa in taaddadat al-akhwati, wakiwa wapo wengi hao madada, ashakikati wa baba mmoja mama mmoja, au liabi au wa baba mmoja, bi an kanat ithnataini, kama vile mfano wakawa ni wawili, fa akthara au zaidi ya wawili, basi wakiwa wawili warathata, watarithi na wao, au warathna, au kama ni wengi watarithi thuluthaini, haijalishi wengi wala wawili, ni hilo hilo thuluthi mbili tu, fardhan, ndio fungu lao watagawana. Wa in kana al-ikhwatu al-ashqa, wakiwa wale ndugu khalisa, ndio au nimerejea koko sawa sawa, wakiwa wale ndugu khalisa ni baba mmoja mama mmoja, au liabi au wa baba mmoja, fihim dhukuru wal inath, ndani yake kuna wanaume na wanawake, yani mchanganyiko hapo. Warithu bitasibi, watarithi kwa uasaba, tabaan likaida, watafuata kanuni isemayo lidhakari mithlu hadhi lunthayain, mwanamme atachukua mara mbili ya wanawake wawili. Fa in bi an yudhaafa, kwa kuongezwa nasibu dhakari, fungu la mwanamme, minhu, miongoni mwao, ala nasibi luntha, zaidi ya fungu la mwanamke. Yubayinu Allahu lakum hukma alkalala, anakubainishieni Allah nyinyi hukumu ya kalala, wa ghairahu, na wengineyo, min ahkami almirathi, miongoni mwa hukumu za mirathi, hata ili la tudhillu, musije mkapotea, fi amriha, kutokana na jambo lake. Wallahu bikulli shay'in alimun, na Allah kila kitu anajua. La yakhfa alayhi shay'un, hapafichikane kwake na kitu chochote. Wallahu a'lam.